Baada ya huu utangulizi wa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa kujitambulisha na udhaifu wake mbele ya Allah jalla jalalu, kwamba yeye hana nguvu, hana uwezo na hana ilmu, na Allah jalla jalalu ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye ilmu na ndiye mwenye uwezo. Baada ya huu utangulizi sasa ndiyo anaweka maombi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema: Allahumma, ewe Mola wangu, in kunta ta'lam, ikiwa hii in sio in ambayo inafahamika kwamba ni inaleta shaka katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamna shaka yote. Hii ni in imeletwa au imekuja li ajli albayani wa tafsil, ni kwa sababu kuna hali mbili zimetajwa hapa. Sasa Muislamu anaanza na hali ya kwanza. Hali ya kwanza mwambia Allah azza wa jalla, in kunta ta'lam anna hadha al-amra, ikiwa Allah azza wa jalla unajua katika ilmu yako ya kwamba jambo hili, ukifika hapa katika hii ibara hii kisha unalitaja lile jambo ambalo wamtaka Allah azza wa jalla akuoneshe, akuchagulie na akubainishie kwamba jambo hili ni la khairi, utaendelea au ni jambo la shari, utalitaja. Kwa baada ya kulitaja, in kunta ta'lam anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, katika riwaya nyingine fi ajili amri wa ajili. Allah azza wa jalla, ikiwa katika elimu yako unajua na elimu yako imepitisha ya kwamba jambo hili ni la khairi kwangu mimi katika mambo matatu haya: fi dini, ni la khairi katika dini yangu; wa maashi, na jambo hili ni la khairi katika maisha yangu ya kidunia; wa aqibati amri, na jambo hili ni la khairi katika mambo ya akhira, kule akhira ninakokwenda pia itakuwa ina khairi. Hapa pana funzo kubwa kwa Muislamu, nalo ni kwamba khairi ambayo Muislamu atakiwa saa zote kuitafuta na khairi ambayo Muislamu atakiwa kuipigania na kuitekeleza ni khairi ambayo inayokusanya mambo matatu: khairi ya mwanadamu huyo katika dini, na jambo hilo liwe lina khairi katika maisha yake ya kidunia, na jambo hilo liwe lina khairi kwa Muislamu huyo katika akhira. Hiyo ndiyo khairi timamu, hiyo ndiyo khairi kamilifu. Kwa hivyo ikiwa khairi ni hivyo ambavyo Allah azza wa jalla nimeomba, faqdurhu li wa yassirhu li. Kwa hivyo jambo hilo na kuomba Allah azza wa jalla ulikadirie kwangu na ulifanye kwamba ni wepesi, ulisahilishe kwamba mimi niweze kulifanya kwa wepesi, kusiwe na uzito wote ndani yake. Thumma, kisha baada ya kuwa ushanikadiria ili jambo niwe naweza kulifanya, halafu ukaliwepesisha, ukalisahilisha kwangu nikaweza kulitekeleza, kuna ombi la tatu, thumma barik li fi, halafu ya Rabbi nakuomba jambo hilo unibarikie ndani yake. Kwa maana ya kwamba jambo la khairi Muislamu analolipigania, jambo la khairi ambalo Muislamu analitaka kwa Allah azza wa jalla, liwe kadhalika linabeba mambo matatu. Ni jambo ambalo Allah amelikadiria, hii ni katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ni Allah azza wa jalla khairi ile amuombe amsailishie. Na tatu, khairi ile Allah azza wa jalla anayokujalia Allah akubarikie, kwa sababu bila baraka ile khairi itakuwa haina manufaa makubwa nawe. Ndio maana waomba baraka ya Allah azza wa jalla katika khairi, ili khairi ile hata kama ni kidogo, kwa ajili ya baraka aliyoweka Allah azza wa jalla ndani yake, utaiona kubwa, utatosheka, utakuwa na kanaa, kwa sababu Allah kajalia baraka ndani yake. Ile baraka ikiondoka katika khairi, ndipo pale umwona mtu yatapatapa, utamwona mtu pale yuenda mbio, ana khairi lakini haitambui kwamba khairi ile anayo. Mwingine hana kabisa, yeye ambaye anayo, kwa sababu baraka manzu'atun min khairi, ile baraka imeondolewa katika khairi. Kwa hivyo ndipo pale umwona mwanadamu hatosheki, na kutotosheka ni alama ya kwamba mwanadamu hana baraka katika khairi yake. Ndio maana yeye bado tamaa imemjaa, pupa imemjaa na kwenda mbio. La yaqna wala yarda bima qadara Allahu lah, kwa sababu ya tamaa nyingi na kwa sababu ya kwamba hamna baraka.
Mali ikitolewa baraka utamwona mwanadamu ashibi. Hashibi hata namna gani utakavyompa hatosheki. Sababu mali alionayo haina baraka, wala hanufaiki nayo kadhalika. Na mambo mengine mengi, maudhui ya baraka ni maudhui yake mengine kando marefu. Wa in kunta ta'lam ya Rabbi, na ikiwa katika elimu yako imepita kwamba jambo hili sharrun li, jambo hili ni shari kwangu, fi dini wa maashi wa aqibati amri, katika dini yangu, na ni shari katika maisha yangu, na itakuwa ni jambo la shari katika akhira yangu. Fasrifhu anni wasrifni anhu, na kuomba ya Rabbi basi jambo hilo uliepushe nami na mimi kadhalika uniepushe na hilo jambo. Hii ni dua adhim jiddan ya ikhwan, dua kubwa mno. Sababu waweza kuwa kuna jambo wewe umeliweka katika akili yako, umeliweka mbele ya macho yako, akili yako ishakwambia ndio hilo hilo, hakuna kubanduka. Akili yakwambia hivyo, lakini katika ilmu ya Allah azza wa jalla ni la shari. Sasa ndio maana wamwambia Allah azza wa jalla, wamwambia ikiwa ni la shari, fasrifhu anni, niondolee hilo jambo, wasrifni anhu, pia mimi unitoe katika hilo jambo, univue. Usiufanye moyo wangu utakuwa bado umeshikamana na hili jambo, linakuwa sibanduki, mimi niko pale pale. Utoe moyo wangu katika jambo hilo, niwe siangalii tena nyuma. Thumma waqdur li alkhaira, na kisha Allah azza wa jalla unikadirie khairi, waradhini bihi au waardhini bihi, na khairi hiyo baada ya kunikadiria Allah azza wa jalla, ikiwa hili jambo la shari, basi nikadirie khairi badala yake, na kisha uniridhishe, unipe ridha katika nafsi yangu, niwe nitaliridhia khairi kama hii. Ikhwani fil iman, ndugu katika imani, tumesoma maneno haya na dua hii na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ili tupate kuifanyia kazi sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sunna ambayo labda wengi wetu tumeisahau, au labda wengi wetu tulikuwa tunadhani ni kwamba ni sunna mahsusi ambayo imejaliwa wakati wa kuoa peke yake na kuoana. Lakini uhakika wa mambo kama tulivyobainishiwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika tamko lake kwa kusema fil umuri kulliha, tumejua kwamba dua hii na swala hii Muislamu afaa kuiswali katika kila jambo. Watoto tulionao, wewe mzazi umetatizika, hujui umpeleke wapi, hujui umsomeshe nini, hujui akafanye kozi gani, ende Nairobi asiende, afanye wapi sijui asifanye, afanye kazi hii asifanye. Wewe mwenyewe umepata kazi, hujui kazi uende usiende. Sasa kwa nini unatatizika wakati tuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tupate tabu wakati tuna mwongozo na sunna na hadi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam? Mwangaza uko mbele wetu, ambayo kupitia kwa mwangaza kama huu na sunna kama hii, Muislamu akiitekeleza ilivyo, basi Allah azza wa jalla humkadiria ile khairi na atamsahilishia kama ilivyothubutu katika dua hii aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua inasoma baada ya rak'a mbili kwa kauli mbili za wanazuoni. Kuna waliosema unaisema kabla salam na kuna waliosema kwamba unaisema baada as-salam. Hadha jaiz wa hadha jaiz, na yote inaingia katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema thumma liyaqul, baada kusali raka mbili aseme. Kwa hivyo unaisema dua hii baada ya raka mbili au kabla salam, wasema maneno haya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo, si kwamba kutakuwa kuna alama maalum utaiona, wala si kwamba kutakuwa kuna ndoto maalum utaoteshwa. Kuna wengine ukaa kasubiri ndoto paka wote asema mimi bado sijaona ndoto. Hakuna ndoto maalum ya istikhara, wala hakuna ishara maalum ya istikhara. Ni kwamba Allah azza wa jalla ikiwa ni jambo la khairi atalisahilisha, maana ndivyo ulivyoomba wewe. Umeomba kwamba ikiwa ni la khairi, faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fi, ni kadirie na ulisahilishe alafu nibarikie pale pale. Ikiwa ni la khairi, utaona lile jambo ni la sahali, utaona katika lile jambo mambo yanafunguka yenyewe yanakwenda. Hii ni alama na ishara kwamba jambo hili Allah azza wa jalla ndivyo alivyochagua, na kinyume chake ni alama kadhalika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, au ishara au dalili kwamba Allah azza wa jalla sivyo hivyo alivyochagua kwa mwanadamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.